Kwa kufa kwake ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama, mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya msingi, mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili mliosikia habari zake, iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini mbinguni, ambavyo mimi Paulo nalikuwa mhudumu wake. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu mojawapo ya zawadi ya wokovu, Biblia imetuambia mwanadamu alipokuwa ametenda dhambi au mwanadamu akitenda dhambi anakuwa amejitenga na Mungu, amejifarakanisha na Mungu. Lakini kwa habari ya Injili ambayo tumeletewa na Yesu Kristo, Injili ile ikatupa zawadi ya wokovu, na wokovu ule umetuzawadia kupatanishwa na Mungu. Siku zote dhambi huleta matengano, na siku zote dhambi huanza kwanza kumtenganisha mwanadamu na Mungu, na baada ya hapo dhambi inaweza ikawagawa wanadamu baada ya kuwa mwanadamu ametenganishwa na Mungu. Lakini tunapokuwa tumepokea wokovu, tunapatanishwa na Mungu. Tunapokuwa tumezitubu dhambi na kuziacha, uadui uliokuwepo kati ya sisi na Mungu unaondoka, inarudi mahusiano ya kuwa rafiki wa Mungu. Unakumbuka Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba kwa uzuri na utakatifu. Dhambi ilipoingia ikamtenganisha mwanadamu na Mungu. Adamu akaenda kujificha. Yesu atusaidie. Kwa zawadi ya kwanza iliyotokana na wokovu, tumepata kupatanishwa na Mungu, lakini tumepata kupatanishwa sisi kwa sisi. Asifiwe Yesu. Biblia inasema, tazama mtu akiwa katika Kristo yamekuwa mapya, anakuwa kiumbe kipya. Alikuwa na mafarakano, mafarakano yanaondoka. Alikuwa na mipaka na watu, mipaka inaondoka. Yesu asifiwe. Jambo lingine, unapoona mtu bado anaishi katika mafarakano, bado hajapokea zawadi ya wokovu. Mara nyingi nimekuwa nikizungumza kuwa kanisani tuko makundi mangapi? Mawili. Kuna watu wamo makanisani kwa sababu ya wokovu,
Mambo juu yetu ili
Yangu ni uwepo milele. Nitakaa uweponi mwako milele na milele. Nia yangu ni uwepo wako milele na milele. Nitakaa uweponi mwako milele na milele. Nia yangu ni uwepo wako milele na milele. Nitakaa uweponi mwako milele na milele. Nia yangu ni uwepo wako milele na milele. Nitakaa uweponi mwako milele na milele. Nia yangu ni uwepo wako milele na milele.
Wakashindwa kujiunga na wokovu. Mungu atusaidie sana. Lakini kwa watu ambao wamebadilishwa na Injili, wameipokea zawadi ya wokovu, maisha ya kale ni tofauti na ya sasa. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie. Ninazungumza hivi ili ujitazame, ujione, alafu Fikiria alafu chukua hatua. Yesu asifiwe. Jambo lingine, tunawekwa huru na dhambi. Baada ya kuwa tumepokea wokovu, tunawekwa huru, tunatengwa na nini? Na dhambi. Mungu atusaidie. Si kwamba hatujaribiwi, tunajaribiwa lakini tunashinda majaribu. Si kwamba hatushawishiwi, tunashawishiwa lakini tunashinda vishawishi. Mungu atusaidie sana, kwa sababu tuna nguvu ndani yetu ya wokovu. Asante Yesu. Yesu alifanya vyema kutuletea wokovu. Katika wokovu kuna mambo makubwa na mengi ambayo tumeyaona. Zile dhambi zilizokuwa zikitushinda tunazishinda sasa. Si sawa? Paulo anafika mahala anasema yale niliyoyaona kuwa ni ya thamani nimeyahesabu kuwa ni hasara. Mungu atusaidie sana. Nimesema jambo la pili, tunawekwa huru na dhambi. Ukisoma Wakolosai sura ile ya 9 mstari wa 13, Biblia inasema tunawekwa huru, tunatengwa na dhambi. Mengine hatutasoma, ni kwa faida yako, nitakuwa ninaeleza, unaandika. Yesu asifiwe. Jambo lingine la tatu lilotokana na wokovu, nirudi tu kwenye pointi ya pili, kuwa tunawekwa huru na dhambi. Nimewaona watu waliobadilishwa baada ya kuwa wamepokea wokovu. Wanafika mahala waliokuwa wanafahamu na washangaa, wanasema ama kweli wokovu ni mzuri, baada ya kuona maisha ya watu wale ambavyo yamebadilika. Jambo la tatu, tunaponywa magonjwa. Kwenye wokovu kuna uponyaji wa aina ngapi? Mbili. Kuna uponyaji wa kiroho, ile dhambi tunaita ni ugonjwa wa kiroho. Watu wanaokolewa na ugonjwa wa kiroho, lakini pia tunaponywa na magonjwa ya mwili. Asifiwe Yesu. Yesu alipoleta habari njema, alipokutana na vipofu, vipofu walifunguliwa macho. Alipokutana na viwete, viwete walitembea. Alipokutana na walemavu aina mbalimbali aliwahudumia.